And today is all about the honeys, bro. It's all about the honeys.
Eh? Unasema umeingia into bee farming.
No, I'm all about the honeys, bro. I'm not talking Kitengela vibes. I'm talking about the honeys themselves, eh?
Eh.
Kitengela leo wamepiga ad hatari sana.
Gani hiyo?
Kwani hujaona ad ya nyuki, mzee?
Eh, ile.
Kitengela nikawa nataka kurebrand. You know, there is a lot of development happening in Kitengela.
Eh.
And if you look how Kitengela town is growing, and then you've gone also to Nanyuki town, you can see how Nanyuki is also growing.
Yeah.
There is a little bit of similarities in the growth of those two towns.
Nanyuki and Kitengela.
Yeah, so I think now...
Kwani Nanyuki kuna Wamasai pia?
Hmm?
Nanyuki kuna Wamasai pia?
Yeah, bro, wengi sana.
Si wale wa kuuza nini?
Yes, I'm talking about real Masais.
Residents.
Yes. Kwani hapo neighboring ni akina nani? Si iko watu hapo.
What are the similarities between Kitengela and Nanyuki?
So I think now Kitengela wanted to rebrand as Nanyuki based on the happenings.
How? Ama ni mashamba?
Kwani leo hujaona vitu imehappen?
Kumeendaje?
Kuna watu wametembea na manyuki kwa mikono na zingine kwa uso, mzee. Tunapiga tu lap kwa town.
Mbona wanapiga lap Nanyuki tao?
Mzee, hujaona hiyo story nini?
Nimecheki.
Oh, na ni nini unajifanya ni kama hujui story?
Sijui kwa nini walikuwa wanatembea na nyuki.
Ni mganga alikuwa anapiga ad moja hatari.
Ni ada.
Hiyo ni ad, mzee. Hiyo ni tujenge zile zinaimbiwa kwa pale kwa mlima, mzee, na watu wamevaa nguo zimefanana, mzee.
Ni billboard.
Commercial moja hatari.
Na walikuwa wanalia ama
Huo mganga leo order ni mingi. Shida ni si atumalizie corruption.
Bookings.
Naweza taka kuona Mwesha ametembea na mananyuki, mzee.
Na nyuki
Amekula pesa ya wananchi jo. Ako pale bunge, mzee, manyuki jo zime
zimejaa kwa uso ama mkono. But
Mwesh fulani ni executive pia, yani kama mtu yote ashaikula, hebu imagine huo mganga anaweza tuari aseme waeshi wote by kesho, kama unajua ushaikula pesa ya Kenya urudishe by kesho, ama mahali utakuwa na nyuki zako.
Yeah.
So unapata mtu mwingine labda alikuwa gava kitambo, sasa yuko mahali na kadem kake, manyuki jo zinajaa, mtoto anamtoka.
Manyuki zina mock. Na unajua nyuki hazitambui ati yo sijui nini nini, hata ukue wapi zinafika.
Si ndio? So I think huyo babu ama daktari, I think instead of it's good, nasikia hiyo kesi ni 10,000.
Yeah.
Mwenye ametuma nyuki ametokea.
Oh, mwenye amezituma. So you can actually send. You can book bees.
Yes. Yes, so amesema ni yeye, yeye aletewe 10,000 yake.
Aachilie nyuki.
Daktari akule yake na daktari aachilie nyuki, nyuki ziende mahali zilikuwa.
Ziende ama mboka ingine.
Yes. So instead of saying, instead of dealing with the 10,000, it's a good piloting.
Yeah.
Na tumeona case study amepiga mzuri. Sasa aturejeshe pesa za umma.
Yeah. Juu kwa sababu hata kudeal na nyuki is better. Unajua kama for example makarao, kama una madizeo wanaweza kuja, unaweza point tell. Mbweni aje kesho you might be raided. So we chomo nyuki mzee hazina ati announcement.
Huwezi ambiwa ati nyuki zitakama.
Huwezi ambiwa.
I get what you say.
Zinakuwa Ah ah.
Hakuna tip off. Ati ni aje mimi hufanya kazi na daktari na kesho mzee nyuki zitakama area huko. So wewe lipa tu huo mama mapema kabla nyuki zikame.
Mapema kabla nyuki zitoke.
So I'm saying it's a good concept and I'm looking forward for it to be duplicated in but ni adnoma sana.
In dealing with corruption.
Do you know how you just need to be with bees like that and they are not stinging you? Hmm?
How?
Kuna ile queen bee. Ukiwa nayo nyuki zinasonga na wewe.
Queen Bee machine. Ui.
Sasa hiyo si unajua queen bee? Hiyo ukiwa nayo nyuki Si unaweza itoa hata kwa mwato, mzee.
Unaitoa wapi?
Ni kipindi ile ni hatari.
Ni kipindi re?
Ile ni kipindi noma. Sinema hatari.
Kwa sababu unajua hata pale Gedho kuna mama aliweka kibanda yake. Jioni watu wakiseti mavibanda hapo kufungua, aliweka kibanda yake mahali awekangi kwa kibanda ya mama mwingine. Akaeka vitu zake nini, huo mama mwingine kukam, wakavurugana, yeye huyu akakataa kutoka. Kidogo kidogo nyuki zilijaa kwa hiyo kibanda.
Sasa unaona.
So hakuna customer anaweza karibia. Mwambia wewe ni sawa.
Kibanda yako ni security threat to customers.
Hakuna customer alikaa hapo. Unaona manyuki hivi mzee zimejaa.
Mi immediately mi naweza I can just mi ukinitumia nyuki na rebrand biashara yangu.
Kidogo kidogo akatoka akaenda
Kama hiyo ni nini?
Unahitaji?
Hiyo kama ni hiyo kioski ni nini? Naita asali.
Asali kiosk.
Original.
Original asali.
Original honey. We even have the bees here.
Inasema inatengenezwa ukiona.
Inatoka riko ikiwa moto.
Ndio hivyo, ndio hivyo.
Basi bookings ni kama ziko juu. Wao wase wanafaa hiyo marketing. To kama if you know anyone who is corrupt.
Niliona kila mtu Kitengela alikuwa ameacha kazi, watu ya bodaboda nini, na wanafuata sasa watu.
Wacheki. Wanawafuata kwa nini?
Ati sasa hao watu, first of all they were taken to a police station with the bees.
Oh my God.
Why would you? Mimi ndio niko na bees alafu mnanipeleka.
And they already mnanipeleka stenje.
Mnanipeleka stage tena. Mbona?
Alafu nitafungwa na nyuki zangu ama haja ya kunipeleka stenje ni gani? Juu hata makarao OCS atadilaje na hii kesi?
Sijui kama sasa First of all, hata, yeah, actually we should visit Kitengela police station and find out how they dealt with the issue. Did they first remove? Daktari alisema, oh, wako police station, nyuki zangu kujeni. Zikatoka ama what, ama zinauliwa ama ni nini? What?
Hauwezi wa nyuki hiyo design.
Kwa nini?
Hauwezi ziua.
Kwa nini hauwezi ziua?
Labda mchome, moto tu ndio inaweza zinini.
Si ziko kwa mkono?
Mkono si itachomeka pia ama itaumia?
Hapana, si utafanya tu hivi zitoke.
Nyuki, ushamuona nyuki bro?
Na nimekuumba nimeumba, lakini kwani huwezi fanya nyuki zitoke?
Zitajua una resist arrest. Si ndizo zimekuwa arrest za hiyo. You are resist.
Zinakaza pingu.
Hizo ndio machi.
Unajua pingu ikikazwa mzee. Pingu ukishapigwa pingu relax. Usiwahi jaribu kuleta mambo ama utake utasikia sana.
Kuvurugu itakuumiza.
So wasema nyuki.
Ukijaribu kuzitoa we mwenyewe hiyo ni kuresist arrest. So daktari ndio tu anafaa azitoe.
Hii ya nyuki, hii kipindi ya nyuki na ile ya kulemano.
Ya kukwama.
Ile umekwama.
Kwame Nkrumah.
Ni kwama ni kuruma. Umekwama ukikuruma.
Ukiruma.
Sasa hiyo ya kukwama na hiyo ni kitu tu moja.
Lakini
Juu kukwamuliwa, hujaisikia doctors wamekwamua mtu na hujaisikia ati kuna pastor.
Surgeon.
Hiyo na pastor ameitwa mahali kwanza aombee watu wa kwa sinaona.
Sijawahi.
And I think it's also a good spot for pastors to be there because first of all watu kama hao, ile kama ambao wamesikia uchungu ama kitu kama hiyo, hao ni watu wanaweza okoka immediately. You can convert them.
Kweli. Yeah. Juu kama umefanya adultery ati bibi mimi niliona nakaa nikamfunga. Vile nilimfunga sikumwambia. Nikajua akienda kunifanyia ile kitendo atakwama.
Atakwama. Na hivyo ndio nilijua.
Vile alikwama. Ni nani? So ni bwana anajuanga aje amekwama.
Si yeye ndiye ameongea na daktari.
Kuna kasignal daktari anapatanga mtu akikwama.
I think hakuna ndio.
Ka notification.
Yeah, that's why you should ask yourself, why is the media there very fast? Okay? When I tell you is a very big advertisement for services.
Yes.
Hiyo kesi inakuanga inachukuliwa sana. Kuna watu mpaka wakikwa, yani kila kitu iko hapo.
Yeah.
Yeah.
And the whole village is there because mi naona that matter mimi.
Ukakwama unaweza fanya nini? Na umekwama mahali hufai kukwama. Unajua kuna mahali ukikwama ni sawa tu utasema yeah, I don't know what was happening.
First of all I'll find out if it is scientific ama ni kurogwa. Ndio nijue nani nitapigia.
Sasa utafind aje na sasa uko kwa situation utaanza Google.
Nitauliza tu huyo mtu kama kuna mtu
Mko hivi mmekwama alafu unaingia Google unasema what causes? Yeah?
Ndauliza huyo mtu ama kuna mtu anaweza mfunga. Kuna mtu ashai behave ni kama anaweza mfunga.
Utamuuliza kama ako na issues na watu.
Ama mimi mwenyewe nijipeleleze nijue kama kuna mtu anaweza kuwa alinifunga nikwame anytime nimetumia sehemu yangu ya mwili kwa mtu mwingine.
Kwa mtu mwingine other than yeye.
This is private property.
I think kama tuseme watu tukapewa hizo powers.
Za kufunga na kufungua.
I think hapa cheating Nairobi inaweza isha.
Wase wanaweza kuwa kikwama daily.
Unasikia watu umekwama area tricky sana mzee.
Umekwamia huko Isinya.
Uko Isinya umekwama mzee. Na unakaanga Thika. Ulikuwa umepeleka kamutu huko kukaficha sijui wapi na umekwama mzee.
Mahoteli ndio zinaweza kuwa na the biggest cases.
Na mtu akijua sasa unaanza kumbega. Na imagine sasa unamwambia mama nani hiyo kitu sitairudia tena. We fungua, nimejua na nimejua nimekukosea, tafadhali naomba.
Kindly.
Unikwamue.
Unikwamue.
Na najua uko serious na sita dhubutu tena kutia sehemu yangu ya mwili kwa mtu mwingine.
I think I've also said, I think kama tungepeangwa nini? Tungepeangwa hii kitu ikiwa detachable pia ingekuwa fiti sana.
Nini una uninstall? Unaacha mtaani ama?
Unaacha mtaani. Unajua mzee, hata hakuna mtu angekuwa na ngori.
Ukiingia tao,
Unajua hata hizi mavitu za ulikuwa wapi usiku? Noma inakuanga umeenda na vital.
Umeenda na tools.
Umeenda na tools vital na labda umedecide kutumia hiyo tool na msee mwingine. Hapo ndio ngori ukua. Lakini tuseme ungetoka, unatoka mtaani hauna deki mzee. Umeiacha, mama ameipiga pale kwa safe. Hata mzee uende hata siku 3 uko tu sawa.
Lakini
Hata yeye akatoka kwambia, naenda road trip na mabeste wangu.
acha nikuachie.
Watu wangekuwa wanaachilia mabibi zao ende road trip mbaya.
Kama uniamini wacha nikuachie hii.
Inapigwa kuch, kuch, kuch. Unaachiwa nyamo.
Ndio hii niko nayo.
Ndio hiyo mzee unamwambia enda. Unge hata zile za uko wapi sahi?
Haushughuliki.
Kwani uko kwa choo hiyo iko ni ya wapi? Hizo mavitu jo hazingekuwa. Yaani life ingekuwa simple sana.
Tungedhulumiana sana.
Hapana.
Ungepata kuna mtu analazimishwa kuacha na hataki kuacha.
Ni sawa, lakini unatokea hivi wasi unasema ulikuwa umeambilia mtu, unatokea unaambia haitaweza juu nilienda kutoka.
Mama akasema lazima.
Mama akaifungua. Hadi alifungua kaa nimelala. Unajua unafungua inabaki unapekwa kakitu ka kunyora.
Hako ni kadogo tu ka kunyora.
Unafungua tu hivi unanyora uko tu sawa mzee.
Mimi naweza tafuta spare. Niko na prototype.
Unafungilia. Sasa unajua hiyo hakuna mtu ako na noma nayo.
Inafanana.
Hiyo si original. Wewe unapiga chinku ya mtu fulani. So I think ingekuwa fiti sana because it's the only element that brings a lot of fights.
A lot of chaos.
And imefanya watu sasa hakuna freedom. Watu wanafungana.
Wanafungana. Na watu pia wengine wanaingizwa.
That's why mtu akitokea asubuhi anaulizwa, "Where were you? Where were you?" Because uko na kitu ambayo
Kuna mtu ako na rights
na anaona ni kama umeitumia vile bila kumconsult.
na mtu mwingine. Hauwezi consult.
Unanielewa? Yeah?
Hauwezi.
Kwa nini huwezi
Hapo sasa ndio kuna kizungumkuti.
Sasa si ndio hiyo, because that's why anashangaa kwa nini unatumia bila kumuuliza.
Ai, ai, ai.
Unanielewa? So I think ingekuwa noma unaiwacha mzee. Tunasema tuingie wapi? Unapata tu mmeenda trip msemo tu mmoja ndio ako na deki.
Ndio ako nayo. Ni huyo na yeye alikataa kuoa kabisa.
Yeye ndiye
Alisema, I will not share my powers.
So wako tu sawa mzee. Unaona? Na aziingia nangi si ati anaweza fungua kupatia ufunge upigane.
Code haiwezi ingiana. Ni kama screen ya iPhone.
Ni DNA mzee. Tofauti ya kila mtu.
Very unique.
Ingekuwa I think that those are some of the things that people, the scientists, what we artificial intelligence, they should consider such things because remove them and there is no chaos.
Yeah. Yeah, there is even more money.
Unanielewa?
Yeah. Watu hawatatumia pesa ovyo ovyo mahali hawafai kutumia.
Watu watakuwa sasa na shida na mtu alikiss mtu ama.
Na hizo ni kawaida kama Judas alikiss Yesu. Mbona ukuwe na shida mimi nikikiss mtu mwingine? Alimumumunya.
Hivyo ndio utasema, hivyo ndio utaongea. So I think it's very important, eh?
But watu waache kuziwa hizo mauoga. Hizo si poa.
Gani hizo?
Hizo za ati kama nyuki for example, alafu unaamini. Unajua sasa
Lakini unajua mtu atabuy uoga ni kama wewe ni mwizi. Kama uibi vitu za watu. Daktari anasema usiwezi ogopa nyuki.
Yeah.
Hata kama ni ad. Unajua pia madingo hapo. Pale madingo kite kidogo wajichunge. Hiyo advertisement, eh.
Juu pia after umeona hiyo ad uamue kununua hiyo service, testimonial sidhani utapata.
Lakini mimi hizo manyuki zinaweza tokea niamue kudunga nazo.
Udunge, ukae utulie nazo. Na si zimetumwa ziku attack.
Na niseme ni vako yangu. Hapana, hujaona huo mtu kama zimemkula?
Si huyu ni senior actor.
Eh?
Huyu senior actor ako na hiyo mama yao.
Yes, ndio. Oh, wako na mama yao, wako Queen Bee.
Sasa wewe hauna mama yao alafu zimekama.
Zikikam unless ni attack ndio nitatokea. Lakini zikikama ati zimekuja kutulia na mimi hapa, mimi napiga mboka nazo. Kwanza naweza kutengeneza ma content.
Call me honey guy.
Ndio hiyo. I love them honeys. That's why.
Chilling with my bees.
Ndio hizo.
There was once a man Kuna hii kitu ambayo ulituma story. Unakumbuka kama naibu wa rais pale nyumbani kwake pale kunaitwaje?
Nyeri.
Nyeri pale.
Mathira.
Mathira. Kuna juzi last week alikuwa amewaalika watoto. Na watoto walipoenda kwake aliwapatia story. Story za kitambo nini alizokuwa akipewa na nyanya yake.
Yes.
Sasa kuna story ulituma hapa, sijui ulipewa na nani.
If you are such jamaa.
Manake ni kama story ya muhenga.
Kwa nini nasema nini story?
Inasema there was once a man who took a swing from the park and put it in his backyard. Kwa ambao hawajui backyard ni hapo nyuma, ndio muitumie.
Si backstabber.
Si backyard ni nyunjuri.
Just to be clear.
Those who used to ride the swing at the park came and rode the swing in his backyard.
Yaani unasema kuna mzee alinunua moshuha kwa park, angaipeleka kwake. Watu wale watu walikuwa wanashua pale kwa park.
Akaipeleka mtaani. Wakaamua kutafuta.
Wakaamua bado wakajua ile swing yao inakuanga pale mtaa ya mzee fulani.
Ilihamishwa.
Wakaanza, endelea basi tufafanulie.
Yes. Those who used to ride the swing at the park came and rode the swing in his backyard. For the swing was always for the community. Kwa hivyo kulingana na hiyo story, ni poa ujue vitu za community uwache kupeleka kwa backyard yako. Usipeleke. Na vitu za community inaweza kuwa kama ile dip for example, ile dip ya ng'ombe. Mnaita munanda kwenyu, eh?
Munanda.
Ukiamua kuihamisha pahali imejengwa uijenge karibu na kwako ama kwako, wananchi lazima walete ng'ombe ziingie kwa mnanda hapo.
Ng'ombe, wananchi lazima walete ng'ombe zao. Nakuelewa sana. I think hapo kwa community kitu ambacho chochote unaiba. I think pia ni kama mali ya umma. Kama there are a lot of things from the community that you can try to make yourself to be yours.
Yeah.
What I think huyu mhenga anasema, don't pick community things and make them your own thing.
Yeah. Mali ya umma. Yes, mali ya umma ile mali ya umma lazima itaumwa.
Yes, if it's for the public, let it remain for the public.
Yes. For the public.
Yes.
Usilete kwa familia.
Usilifanye private.
Private.
Yes.
Aha. Kweli. Ni kama
Yes, because there are people also who they want to be private, but they cannot be able to live public behaviors.
Yes. Yes, ni kama for example uchukue, yes.
You understand what I'm saying?
Ni kama for instance uchukue matatu unataka kusema itakuwa inabeba wewe na bibi yako.
Alafu mnashikwa na polisi kila wakati.
Lazima mtapeana lift ama mshikwe. Manake kunyima mtu lift ukiwa na 14 seater hiyo
Ni roho mbaya, ni roho chafu. Roho chafu sana. Nakuelewa kabisa. Wele, I think umesema watu washike maana ya ndani, si ndio?
maana ya ndani ya kipindi hicho.
Kabisa. Nimeona kuna conference ya polygamy. Umesikia hiyo mambo?
Nimesikia hiyo ujumbe.
Unajua sasa watu wengi hawarespond. You see, most men are seeing that thing.
Yeah.
They are happy huko ndani. Wamefurahia sana, but they are not pretending like they are happy.
Oh, wana support kisirisiri.
Wanasupport kisirisiri.
Hawataki kuongea.
Wanasema ikiitwa secret ballot
Watapiga kura.
lakini mlolongo okay.
Hawawezi enda.
Unajua mlolongo ni kama sahi this video should have been shared a lot. Unajua inaingia wapi? WhatsApp peke yake. Kuna watu wangapi muona wamepost kwa timeline zao ama kwa mastori? Watu wangapi? Watu wangapi? And you know that is comedy.
Wachache sana.
You can post.
Yeah.
You know, unajua sasa mlifanya relationships zikakuwa serious mpaka huwezi post kitu funny kama unaona ati ni kama mnaweza relate nayo.
Kweli. Ati ama unaogopa kupost.
Ati huo mtu afikiria ati hivyo ndio unafikiria.
Hivyo ndio unataka.
I'm like, this is somebody who created their story. I'm just sharing on my social media
To ask guys what they think.
about it. It's a new discussion.
Yeah. And freedom of speech ni kama imeisha.
Watu wangapi? Lakini ukienda sahi kama kuna group zote za wanaume lazima hiyo kitu iko ndani hapo.
Ziko. Yeah, we'll ask guys what they think about it.
So people are very happy silently there.
Yes.
They are saying they can even attend.
Yeah.
Watu unasikia the organizers, I think they need to become more innovative.
Yeah.
Waseme watu wanaweza attend virtually.
Oh.
Because now the physical one tunaogopa sana hii kamera.
Yeah.
We have to be, lazima tuambiwe that kamera eh?
Nimeona fulani fulani kwa mkutano ya watu wanataka kuoa mabibi wengi.
Huh? Umeonekana hapo kama umeinua mikono. Unaona mama, unajua hizo kama hizo picha zikakuwa shared online. Unaona WhatsApp umetumiwa tidi.
Who is this?
Na unajua ni mimi. Then you ask me who is this? So I think it's a good discussion.
What? It's yeah,
Wacha watu waseme. You see, a lot of people have demonized polygamy.
Yeah. Yeah.
Sababu watu wengine ukiongea unasikia, unajua our family disintegrated saa ile mzee alioa bibi wa pili.
Yeah.
Ukichunguza sana ni juu mama yenyu alichukia huyo bibi na akachukia baba yenyu.
So mashida, yes.
So kukakuwa na friction. That's where the problem came from.
Juu shida before hazikuwa.
Yes. So hiyo ni one example. Of course there are people who also married stupidly.
Yeah.
Their second, because if you have to marry another person, you must have some leadership skills.
Yes. A lot of them.
Good. Unanielewa? Na kwanza ndio usi antagonize anyone.
Yeah.
And that's what I believe. But unapata the demonization have come when those in polygamy have not publicly told us, does it work or does it not work?
Oh, it doesn't work.
What are the challenges? Because people should know how is a conflict managed. You see, now you probably been used to handling conflict with one person.
Yeah.
Now there are three people or five or six involved.
Yeah.
How is that managed? Unajua ni vitu tu za kujiuliza.
And also the different types ama setups of polygamy. For example, kama venye kuna zero grazing, paddocking, nini.
Yes. Arable farming
Aya. So kuna wenye wanakaa pamoja wote.
na ranch. They are ranch owners.
Yeah. Kuna wenye wanakaa mmoja huko mwingine huko.
Si ndio?
Kuna wenye ni neighbors.
Unasema ng'ombe za maziwa huwezi ziweka pamoja na za nyama. Za nyama ni huku, maziwa ni nakuelewa, yeah.
Za maziwa ni pande.
So my question is, I would like to hear from those women who have been in polygamy, they are happy.
Yeah. The ones who have been there.
I would like to those women who are unhappy. I would like to hear of men in polygamy settings who are happy.
Yeah.
There are also a very big number of unhappy men in polygamy.
True.
Because they brought chaos to themselves with no leadership, nini nini, unanielewa?
Yeah. Yeah. And also, no, there is a very big difference between polygamy and cheating.
Yes.
Hiyo kuna tofauti kubwa.
Hiyo kitu inaitwa ya ni polygamy, si ya cheaters. Cheaters mkae nyumbani.
Polygamy.
Is only guys who are interested also in polygamy.
Yes.
Serious. Utatoka uende uambie bibi yako we are getting a helper.
Unajua cheating ni kama polygamy ya magendo.
Nini?
Polygamy chini ya maji.
Unakulia chini ni black market
Haulipi tax.
and it's not known.
Na hutaki kusema hiyo ndio biashara unafanya.
That's brilliant. Lakini unakaa unakulaga watu. Kumbe wewe ni mtu ya magendo. Black market. Brilliant, brilliant. Hiyo by then ni ukweli. So I think it's a good na ikuwe live watu waone.
So let's discuss. Na watu wachangie kama unataka kuchangia.
Objectively.
Yeah, usilete matusi.
Yes, na usilete feelings.
Your feelings. Tutumie logic.
Kama kwenyu muliteseka juu ya polygamy, relax. There are also other guys wenye hawakuteseka na kulikuwa na polygamy. So I think yes, I think ni muhimu sana.
Yeah.
Tickets zinauzwa wapi?
Ni kuna namba inapigwa. I think ticket unatumiwa ukipiga hiyo namba.
I'm interested actually.
Yeah, I will share the video and ask the guys.
Because as a researcher, you see, I want to do a doctorate in history. I like researching and getting to know why certain things happen, because we did not start polygamy.
Yeah. Yeah.
Polygamy started.
Why the stories?
Yes.
Venye yani kuliendaje ndio kukueaje?
Na mbona iliisha? Okay, we also need to study, did it affect anything after ishe?
Yeah.
Probably there are the pros and the cons. So as a historian, that's why I'm interested niende kama researcher.
Yeah. Yeah, from the different theories.
Yeah. Yes. Na sasa nisikie watu practically wenye wanaishi hivyo and why they are doing it.
Yeah.
What are the pros and cons? Yani unafaa kufanya nini? Unaona, kama ungekuwa mtu ako interested, so that I think if people got the information, they would decide whether they want to try it or not.
Or not.
Unaona, because watu wengi wanaingia polygamy juu umepata maziwa sasa unafikiria naweza oa bibi wawili watatu. Tena unaoa bibi watatu unakufa mzee.
Yeah.
Ama vitu zinakufanyikia.
Na labda saa hiyo actually the best polygamy ni saa yenye huna maziwa. Mko tu na yenye inawatosheleza.
Yes, ama probably you need not to. Not every man can handle many women. Let's agree that.
Yeah. Tulisema leadership.
Yes, but I'm saying pia unaweza jiexpect. Hata wewe unaweza jiangalia uone by the way mimi I'm a one woman man. Na useme nitafuata hiyo njia. Because when you try problem, it gives you a lot of problems.
Yeah.
Eh?
Yeah, and you only need to avoid them.
So when you hear from the experts, now you'll have information to know, can I do it or can I not do it?
Not do it, yeah.
No. Yes. And also, how is it? Do people surprise their wives with another woman, or do you communicate?
Yeah, and if there are timelines, how long do you need to communicate?
Yes, for them. Kuna any approvals needed.
Yeah, tuseme 2 months notice or something, kitu kama hiyo.
Unajua, kuna kuwa na mtu mwingine atakuja.
Or who comes up with the idea?
Yes.
Because maybe hata labda ni nasema it's time.
Ni bibi. Anakuambia venye kunaenda. Yes, unajua kitambo in my community, actually the recommendations for our great grandfathers came from their women.
What happened? What changed?
I don't know. It's the one who is very old is the one who would probably recommend and tell her, I've seen a very nice girl somewhere.
Yeah.
I think she needs to be part of the empire.
Part of us.
Yeah, she will be of great help to...
To the growth of the empire.
Yes. Na huo mtu anakuja pia akiwa mzito. Na yeye pia siku moja anaweza recommend, anaweza piga recommendation.
Teme nilio nilispot.
Hizo ndio vitu mnataka. Hizo ndio vitu za wanaume siku hizi. Nasikia mnaambia tu dem, nitie best yako tupige threesome. Sasa ndio hizo mnataka.
Hiyo ni magendo. Si public.
Hizo ndio mnataka turudi kwa mababu huko.
Yeah. But ikaweza rudi inaweza kuwa poa, but whatever rules and regulations used to guide our forefathers and our grandfathers, let them also guide us.
No, we cannot. Time has changed, bro. You don't have cows to get recommendations.
No, no, equality.
You see? Unajua,
No, if it is cows, we'll buy.
and if it cows you'll buy. How many?
Yeah.
You see that those times even the eldest wife would look around, see thousands and thousands of herds of cattle.
Yeah. Kama uko na account,
Anasema, ana recommend, anasema, wewe unataka mtu mwingine pia wa kukusumbua sumbua, wacha tulete nani?
Ni sasa ni to change ma wealth zetu zote into cows. Wenye watu hubadilisha do inakuwa bitcoin. Inakuwa mang'ombe ndio.
Tuingie cow coin nini? Ng'ombe coin. Ng'ombe coin inaweza kula. Tunaweza kuwa tunafanya nazo ratio. Sema nimewekea coin 99.
Ndio hizo.
Hizo ni ng'ombe coins. So I think we need to look at it.
And talk about it.
Yes. And let's not, people should not fear to talk about it.
Yeah, tukuwe open minded. Nini? Yeah, it can work for some people, it cannot work. Watu wajijue.
Kama unatakanga mabibi wawili, be outspoken.
Yeah, true. Ama kama
If you want three wives, be outspoken.
Yeah.
But talk about it from a leader.
Yeah.
Si ati because of ni swali anakuongoza, ati unataka kuange na punte mbili ama tatu za kupiga.
Kweli.
Hapana.
Ah, ah.
Eh? You must think why, ni nini?
Kweli.
And be ready to discuss it.
Yeah.
Bring the ideas.
Na pia kama we ni msupa na uwezi taka kuona msupa mwingine ana bwana, unasema pia. Una recommend.
I don't think there is a woman who will recommend them this generation. Eh? Ati sasa ati mtu wangu akae pale ananiambia nataka upige nani.
Nani?
Hii nimemwambia anaweza kuwa anakuja Fridays tuna chill na yeye kidogo.
Unajua ana chali. Once,
Hawezi mzee. Hizo ni mandoto. Ndoto. Hizo ni ndoto ndugu.
Sasa alafu unasema aje, yeah. Kwa hivyo ni noma hivyo.
Mwambia mazee Friday sitapatikana. Muulize next week anaweza pitia lini.
Ama kama si Friday, mwambie kesho. Juu mi Friday siko.
Lakini kesho arauke huku.
Umeleta closer.
So I think but mahali dunia inaelekea, I think let's start having that conversation.
Yeah. It is high time.
Yes.
Tusiogope kama venye tunaongea mambo ya corruption openly.
And now bipartisan talks.
Yeah, na bipartisan.
Pia hii watu waongee.
Let us not tusiogope.
But we should not imagine as men that is going to benefit us. Eh?
Yeah, it is not of any benefit.
No, I'm just saying, probably we are excited because we see like it will open up the conversation on the possibility of women wanting to be married like that. There is also another danger. Let me tell you a lot of why many people are suffering that polygamy. So kuna mtu atakubali umuoe akiwa mtu wa pili, lakini anataka ile kiti ya number one.
Oh, ni deputy chini ya hivi akiwa mguu moja nje ndani.
Anajua wameingia kwa serikali, lakini nia yake ni kuchukua serikali.
Yes.
Okay?
Na ataijenga polepole polepole.
Yes, and a lot of kwanza generation yetu watu wengi wanafanya hiyo blunder. So uko na mtu wako, mambo inaenda fiti. Huyu mtu amekupenda juu pia ameona mambo yako unaipeleka fiti. Lakini idea yake anakuonyesha yeye ako poa na ule wa kwanza. So labda wewe unaenda una bulldoze ule mtu wa kwanza na unamuonyesha lazima tulete mtu wa pili.
Wambekse.
Umesikia?
Nakupata.
Huyu mtu wa Mbekse agenda yake ni kukuja, akishaingia juu venye mambo ina operate,
Venye system ina operate.
adimbue mpaka huyu wa kwanza ajitoe.
Ajitoe.
Na labda huyu wa kwanza ndio anka yako.
Anga, anka.
Unaona pale meli kidok. Unajua meli huwa imesimamishwa na nini? Nini huwa imesimamisha meli?
Ile chuma mzito ile.
Inakuanga imeanguka wapi?
Uko kwa seabed.
Eh? Ikikatwa hiyo meli na nini inaweza fanyika?
Inaenda.
Umenielewa? So watu wakipiga pia hizi ideas na watu wako excited bado wajue. Kuna watu kuna
Unaweza naso. Lakini sasa huyo mna deal naye kama criminal.
Atunaline kama criminal.
Juu ameniingiza.
Atakuwa lakini sasa atakuwa ashaharibu bro.
Haina noma. Bado tuko hapa.
Acha nikwambie kuna mtu anaweza kuja haribu design huwezi reconstruct. Labda uze hiyo jambo.
Ni sasa nitauza.
Lakini utadeal kama criminal.
Lakini as long as tunapumua sisi wote nitamunasa tena.
Sasa utamunaza aje? Sasa you will leave this world to revenge.
Siku moja tu atanaswa. Hivyo ndio nasema. Pia yeye atanaswa. You cannot walk scot free.
Sasa atanaswa na nini? Kwani si umwachie Mungu?
Mungu haezi mnasa.
Wewe unataka wewe mnase? Usikuwe na hiyo kitu.
Mungu haezi mnasa.
Ukishafanywa kipindi is because of you, eh? That's what I'm saying. For those who are interested, for those who are excited about polygamy, first you need to understand it.
Yeah.
Talk to people who are in it. Some of them can tell you some crazy stories you didn't even want to go. Some of them can tell you some very beautiful stories that you'd love. I visited a friend of mine somewhere in Mombasa, and he is a polygamist. So we have built four villas in his compound. Eh? So one,
Nyumba boma moja inakaa store.
eh? Four, yes.
Na ni kwake kwote.
One villa is his.
Yeah.
The other three villas belong to the different wives.
Wives.
Okay?
Yeah.
That's how he's running his life.
Hiyo ni serikali mzima.
Eh? Sema dockets ziko, eh?
Hiyo ni ministry.
You understand? So nikaongea naye kidogo nini nini tukaongea. I'm just giving you examples, eh?
Yeah.
But you see, first of all, him, the religion has given him that the mandate to do that.
The mandate. Yeah.
Secondly, it takes a lot of leadership to bring those three people together. A lot of it.
Ni leadership.
Kuna wale wanaachieve hiyo kitu na fear. Sasa watu wanakuogopa wanajifanya, lakini akaniambia hiyo kitu ndio inafanyanga pia watu wengi wanakuja wanafanywa kipindi.
Afia iwezi waka. Ehe. Fear iwezi fanya.
Unanielewa?
Hawa ni watu, by the way, tuamue pamoja.
Sikia huyu head of government.
Tuamue pamoja na tuko tunasonga pamoja. If any of you has evil thoughts, just know you will not run away from it. The others will gang up and we will deal with you.
Yeah. And that is your assumption. When you understand the man is alone, you will understand that. That's what I'm saying. Even when you get to it, lazima ujue uko na njia gani, eh?
Mungu yuko.
Tuachie Allah.
Lakini hatutaogopa. We will not fear to do things because we are afraid of some things.
Umesema yes. No, I'm just saying si tumeongelea mambo moja tukaicelebrate.
Yes.
There is also another dark side of it.
Some of it, it has destroyed families, it has brought a lot of agony, yani na mambo mingi mbaya. Mimi nakwambia, so there are people with those experiences. Actually, you can meet somebody who actually the thought of wewe unaweza kuwa na mtu mwingine inaweza muua sababu kwao kitu imewafanyikia ni noma.
Lakini sasa hiyo sasa si fault yangu.
Yeah, but you see, no, you cannot say that over somebody you're interested in. If they have traumas, it's either you help them overcome those traumas before you introduce them to those ideas. But you see, your experiences zinakushape. Kuna vitu sahii ufanyagi because unajua ulifanya kidole yako ikaungua. Si ni ukweli?
Ni kweli.
So it's the same thing. So na sasa kuna watu wako na success nayo. Like I've met kids from polygamous families who are like real bros. Unaona, yani watu wanapendana mbaya. Unaona, baba ni mmoja, mama ni tofauti, lakini wanapendana na wanafanyanga vitu pamoja.
Pamoja, yeah.
So there are those success stories. But I'm saying on the other side, because unajua watu wengi wakifikiria polygamy, generation yangu tunafikiria mambo ya kukulana.
Yeah, hakuna kitu ingine tunafikirianga.
Ah, leo nitakuwa nalala kwa nani? Kesho kwa nani? Kesho kwa nani? Mambo ni na pia unaanza kufikiria kunaweza siku unaweza waita wote pamoja unawapi? Sasa vitu kama hizo zinachizisha watu, wanaona ni kama ni hivyo.
Hiyo tu ndio.
It's not like that, bro.
Yeah. Iko na mambo mingi sana.
Yes.
Polygamy 101.
Na pia ujue wewe unajiongezea kazi.
Yeah.
Because now you are expanding your management skills na vitu mingi sana. Yeah? Yeah. So you need to be, will you be able to emotional satisfy those people?
Yeah. Emotional, financially, motivate watu, kweli.
So ni mambo mingi ujiulize. Spiritually. Hizo vitu zote, yes. Utakuwa na time.
Mtu, if you don't expand, if you have not reached the level of expanding.
If you have no capacity.
Uko kwa kiosk unataka kuhamisha hizo products zako kwa mall. Utaziweka wapi, bro? Ama kwa super.
So ni hivyo, iangaliwe yani na pande But I'm very interested in the conference.
Pande zote.
I know we will learn things or two.
1, 2, 3, yes.
Yeah, alafu mambo isonge. Kuna mambo imenifurahisha kidogo.
Gani hiyo?
Nimeona government goes after Airbnbs not paying taxes. Homestays hosts, including Airbnbs, have been put on notice over failure to register and pay the 2% tourism levy. Kumbe inakuanga ni tourism tunafanya. Which is charged to all facilities that offer accommodation services.
Services.
And you know I was contributing to the tourism industry immensely.
Yani hiyo ni tax moja imekuwa ikikuliwa.
Eh?
Hiyo ni tax moja imekuwa ikikuliwa na the owners, eh?
Si ndio, na unajua
Lakini si wanalipa tax na kununua hizo broma, hizo masabuni pia zinakuwaga kibao, matishu nini,
hizo si ni accessories za nyumba yote.
matawe, nyumba ioshwe, ile kui maintenance.
Hapana, hapana. Kuna system ya kuiosha, kuna system ya kila kitu.
So unapata ama hiyo ni sasa, hiyo ni expenses.
Yes, na pale kwa profits, eh? What I want you to know is that probably you are there as a man or a woman, you've been thinking, I've not been contributing to the tourism of this country, the tourism to the economy.
To the economy. Yeah.
That's how ukikuliwa mahali kuna tourism imefanyika hapo. Kwa nyumba huko Kilimani, ama ikuwe ni Thika Road, ama ni wapi, ama ni Athi River.
Because yeah. Ni hospitality.
You are in the tourism industry.
Yeah.
Eh? There is a prey and predator.
Wewe ni mtalii.
Kuna mtu anakula mtu.
Wewe ni mtalii.
So actually it's a game park. Mahali muko pale Kilimani Game Park.
Na ni controlled.
Ndio hivyo, controlled development.
Yes.
So unasikia?
Lakini so yeah.
Yani I think it's good.
Lakini wataendelea kutupatia zile services walikuwa wanatupatia ama zitachange? Unajua sasa tax ikipigwa hapo wataamua bei iende juu.
It's only 2% mzee. Kama keja ni thao tatu, 2% ni 60 bob. Surely.
Airbnb ya thao tatu.
No, hapana, ni 60 bob actually, yes.
2%.
Because 20% ingekuwa 600. 2% ni 60 bob.
Ah, by the way hiyo iko tu sawa.
Kama ni keja ya thao 10, 2% ni ruabe.
Yeah.
Mbona serikali isikulie mtu kama kifo cha mende kimehappen, serikali ipate kakitu, barabara zijengwe, nini mambo, yani
Iparticipate. Hiyo barabara umetumia ukienda hapo.
ukienda kukulana ama kukulu kwa Airbnb ina need maintenance, tourism tax ni wewe unaitumia ukienda huko, si ndio?
But inani, it's a lot, man.
But it's not a lot of money, so nobody should complain.
Ni mob zita, yani it's a substantial amount of revenue.
Yes, for the government.
Yeah.
And because also those areas are getting security. Nini nini. Watu wanasema kuna kairi najua hapo hata huwezi sumbuliwa. Ukiingia unatulia. 2%.
Kweli.
Serikali imeona venye mnafanya mambo.
Nachangamuka.
Wakaona hapana.
Ni hizo ni
Wakasikia kuna mtu anasema yeye nyumba yake anaweza ipeana mara tatu kwa siku.
kwa siku. Na juu ni mtu tu wamechomoka.
Juu watu wanakuja wanaingia
Hawakai sana.
Mzee kuja kujitoa mmoja ya power kama ame check out.
Yes, kama though kuna wengine niliona wakicomplain, wanasema kuna wase misuse hizo makeja wakipewa. Ati zingine ati mpaka mchimsia anaenda na serious juu anachemsha, anatoka nazo amepack, atumie gasi ya nini?
Hiyo ni kweli na oh my God, usiku mzima akiwa kwa YouTube githeri nayo ndio hiyo inaiva mzee na njahe.
Gasi kuona.
Ay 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 ay. Yo.
Manze.
Kuna watu wabaya. You know, I think for me I would say please leave the place to be as good as it should be, because in any case another person will use it. You might need to go back there for whatever service.
Yeah.
Kuna wase wengi sana wengi Airbnb huku kukula tu veve. And a group of men who are just there having fun and eating cat and talking stories.
Kweli.
So a lot of people go to do them for different things.
Yeah.
Sahi watu wengi wanaenda meeting kwa hizo vitu. Wanaenda wananunua, wanafanya mkutano.
Mikutano. Yeah.
Of course kuna wenye pia wanaenda kudimbuliwa na kudimbuana.
It's just that is just part of the house.
Yeah, but it's still tourism.
Yeah, it's still tourist.
Because you guys, you are congregating some
The house has very many different rooms.
purposes. Yes.
So let us not focus on one room of the house. House has a kitchen. It has the sitting area, the dining area.
Yes. To focus pia hapo kwa.
Yes, otherwise it would have been a big, big, big room with a big bed.
Yes. Yes. Na pia yes. Na pia hizo Airbnb zimesaidia watu kuchanuka. Unapatanga kuna mtu hajui kupanga nyumba yake. Anapeleka, anaona haya, kumbe nyumba inaweza pangwa hivi na ikae vizuri.
Na tafadhali tunasema BNB sio room, kuna tofauti.
Oh yes, we are talking about Airbnbs. Yeah. Hatuongei juu ya rumu. Tunaongea mahali ukiingia unaona kumepangwa. Kuna mahali ya dining, nini inakaa nyumba ya mtu ni venye mtu akaa hapo sana.
Inakaa nyumba ya mtu. Ni venye kwa hiyo wakati ni yako. Si room, unajua ukiingia room bed ndio unacheki.
Ndio hiyo, hata unaweza toka kwa mlango uruke kwa kitanda mzee.
Slippers za red ama za blue zimewekwa hapo chini.
Ndio hivyo.
So
Ndio zenye hazifanani. By the way, wao si huenda wana break maglass, juu watu wengine wanaenda wana fight nini, wanakuwa reckless because wako kwa Airbnb. Shame on you guys, by the way. That's somebody's livelihood, somebody's business.
True.
Somebody is trying to create a good environment for you to come rest, do business, chew cat, cheat in peace.
Yeah. For up. Yeah. And be happy.
So then you are spoiling that environment. I think it's very bad.
Kweli.
Unakosea watu wengi sana.
Hiyo ni kumaanisha hata ni venye tu kwako ni kwako na kuna labda watu wengine wanaishi, unaweza kuwa bado na hizo tabia.
Yeah, lakini unajua kuna watu kwao hawezi toa ngori.
Huwezi jicontrol.
Wakiwa area msee mwingine ndio wanatoa ngori ndio vitu ziharibike.
But what kind of a human being is that? You are an animal.
Yes, exactly. Yes.
You need to be in the forest or somewhere else.
Yes. Na ndio mtu akitoa ngori ndio pia kwake watu wanajua ngori inaweza toka. Ndio ajenge kutoa ngori.
Mtu anapenda kutoa ngori maeria ni poa pia. Ajue kuna watu pia wabaya pia.
Ndio atulie, acha tena ngori. So I think ni poa mazee. Shame on you, please don't do those behaviors. Don't steal glasses.
Usiharibu.
Don't steal nini. Umeenda yani umeona tu some beautiful whiskey glasses umebeba.
Umetoa shwali.
Vikombe umebeba.
Ni tabia za msituni hizo.
No, hizo ni tabia mbaya sana so.
Na unaitwa anko ya mtu ama baba ya mtu.
Ama anti ya mtu ya mtu. No, it's not good. I think let's take care. Those are community projects. They need to be shared.
Yeah.
Eh? Usiharibie mtu biashara, iharibie watu wengine.
Hiyo ni kama kukojoa kwa kisima.
Wanafanya mpaka watu mahali haikuwa na sheria, sasa tena imeongezwa sheria mingi juu ya mtu mmoja alikuja akafanya vitu za ujinga.
Masheria juu ya mtu. Mwenye atambui, mwenye haezi ye mwenyewe jipea sheria zake.
Vibaya sana. Ama afuate ile sheria kidogo imeandikwa.
Mnaharibia watu. Yes, ndio?
Yeah.
Mr. Cliff the Cliff, tomorrow is another day.
Tuonane kesho siku ya Alhamisi. Alamsiki Binuru.